Yo, yo, what's up, what's up? It's another day, it's another beautiful time, it's a wonderful day, au sio? Eh? Tunakutana ndani na Kaskazini Mix Online TV. Naenda najua unakuwa uko happy sana kwa sababu huwa nakuleteaga vitu ambavyo viko live. Viko ndani ya muda, yani kwamba ni sasa hivi, ni sasa hivi unavipata kupitia channel yako ya Kaskazini Mix Online TV, and I hope utakuwa umeshaenda kufanya vitu vya kusubscribe, na vile vile usisahau mwanangu kupitia kwenye description yetu hapo hapo kwenye channel yetu ya YouTube, kuna link ambayo ukibonyeza itakupeleka kwenye group la WhatsApp la Kaskazini Mix Online TV, litakuwezeshea pia kupata habari kwa urahisi, na vile vile kuna link hapo ya kuweza kupakua application ya Kaskazini Mix na kuwa mojawapo ya app katika kwenye simu zako, smartphone yako, even hata laptop yako, au sio? Aha. Sasa bwana, kitu ambacho ninacho leo au update ambayo ninayo sasa hivi nataka kukuhabarisha iko so fire sana. Sasa unajua ni update gani? Hii hapa. Yeah, mambo vipi? And I hope uko poa kabisa kinoma noma, mtu ambaye unaona hapa TJF Jerry mbele ya kioo chako. Kama nilivyokuambia kwamba leo nipo maeneo ya Tegeta Kibo Complex 71 katika usiku wa Je, Umependeza, na nilikuambia kwamba usiku huu mwanadada EBITOKE ndo ameusimamia show nzima, na kizuri chenyewe niko naye hapa pembeni. Mambo safi mzima, umependeza lakini okay, naona katika Je Umependeza event yako ambayo umeifanya kuna category umeweka ya watu ambao wamependeza, umewapa zawadi.
Safi, habari? Mzima kabisa. Asante.
Kwa nini ulifikiria vile?
Unajua bana, lazima tuonyeshe upendo. Mimi sikufikiria kwamba ili nipate watu wengi au iweje. Mimi nilifikiria tu kuwaonyesha upendo mashabiki zangu kwamba mimi nawapenda. Nikaandaa hizo zawadi, nikahisi kwamba wakija watafurahia. Hata kama mimi sitawafurahisha, lakini kile ambacho nitakachowapa kitabaki kwao kama alama ya mimi niliwapa kitu fulani.
Okay, EBITOKE, let's back sasa tuanzie kuhusiana na hii event yako. Huu ambaye alileta hiyo idea mezani na mpaka ukaamua kuanza kuifanya, na ni kwa ajili ya nguvu zako tu ambazo ni kazi yako ya sanaa ndio imefanya mpaka uweze kufanya mambo yote haya, au kuna mtu pembeni ambaye ameweka kidogo mkono na vitu kama hivyo? Tuanzie kabisa, nani ambaye alileta idea ya hii event?
Kuleta hii idea ni mimi na timu yangu. Kuna Young Stoppable, kuna DJ Starboy na mimi. Nakumbuka tulikuwa tumekaa beach siku moja usiku, tukawa tunajadili tufanye nini, tunaweza tukatengeneza kitu ambacho mashabiki watakuwa wanakuja kwa ajili ya kufurahi na sisi. Na kuna vijana wangu wengine wawili hao waga wako nyuma ya kamera. Ni kwa nguvu yetu sisi ambao tumehakikisha hichi kitu kinafanyika, wala hamna mkono wa sijui mtu kawekeza, sio wa meneja, sio wa nani, hapana. Sisi wenyewe ndio mameneja, sisi wenyewe ndio tumetafuta masponsor, sisi wenyewe ndio tumefanya kila kitu, na sisi wenyewe ndio tumekuja kuongea na mabosi wa hapa kuweza kutupa nafasi ya kufanya event yetu hapa. Kwa sasa naweza nikasema ni sanaa yangu kiujumla ndio imenipa msukumo na nguvu.
Okay, safi. Kwa nini uliamua kuifanya siku ya tarehe 14 ambayo mwezi wa pili, siku ya Valentine Day? Ulihisi labda ndio utapata nafasi kidogo ya watu kuja kwa wingi au ni vipi?
Okay.
Kwa nini uliamua siku hii?
No, kama nilivyokuambia mwanzo, mimi sijali hata angekuja watu wawili kwangu ingekuwa ni sawa. Nimeifanya hivyo kulingana na siku yenyewe kwamba ni siku ya wapendanao. Najua watu lazima watoke au fun na nini. Kwa hiyo nikasema kwa sababu nitakuwa na zawadi nyingi lazima nifanye siku hiyo kwa sababu watu ndio watakuwa wanatoka. Lakini sio lazima hata ningeifanya tarehe 14. Hata tarehe za nyuma mimi ningeifanya, lakini kwa sababu hii ni sikukuu ya wapenzi, kwa hiyo nikaona niifanye tu siku hii.
Okay, na mapokezi ya watu ambao wamehudhuria siku ya leo umeonaje kwa kweli binafsi?
To be honest, mapokezi sio mabaya. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi mwenyewe sikutegemea kama watu watafika. Kwa sababu kipindi hii tunakuja kufanya research, kwa kweli tulikuwa tunahofia sana. Unaambia watu walikuwa wanafika saa sijui saa 8, lakini leo watu wamefika kuanzia saa 4, klabu imejaa, watu wanaendelea kuongezeka. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru mashabiki, nashukuru Watanzania wote ambao wameweza kufika hapa, lakini nasikitika kwa wasanii. Mimi nimealika mastaa hapa, lakini yeah, kuna Amini,
Tumeona kuna Amini, Anko Zumo na Mama Zumo,
kuna kina IT. Mimi siwezi kuwalaumu kulingana na sababu zao, lakini wasanii wana tabia mbaya kiukweli.
wasanii wa Bongo.
Wasanii wa Bongo. Mimi leo hii sawa kitu changu watakiona kidogo, lakini hawajui ni kikubwa kiasi gani kwa upande wangu. Wamedharau kile ambacho mimi nimewapa, lakini kuna siku watanihitaji mimi, watanikosa. Sisi wasanii tunahitaji kupeana nguvu, lakini mimi ninapokuwa na kitu changu nashindwa kunisupport, usitegemee mimi nitakuja nikusupport. Kwa wasanii wana roho mbaya, wa binafsi.
Anaweza akajifanya na kupenda, anaweza akajifanya na kujali, lakini wapi. Mimi kaka, zile posta zote nililipia. Nililipia zile posta za Amini, Anko Zumo, IT. Ile ilitembea kama 100,000. Na Husna 150,000 kuzilipia zile. Nikajua kwamba watakuja, lakini sijamuona hata mtu mmoja. Kwa hiyo nimelose, nimepoteza pesa, umeelewa? Kwa ajili ya watu ambao hata hawajaweza kunionyesha tu ile thamani ya kwamba sisi tunakuja, lakini mimi wakiwaga na kazi zao, mimi Husna nimemsupport Sergeant kwenye kazi zake, lakini hajakuja. Kwa hiyo nimemsikitikia sana. Na sitegemea kwamba nitakuja kumsupport. Hapana.
Ah?
Kama ni roho mbaya tufanyeni roho mbaya tu, kwa sababu mimi haiwezekani natumia nguvu, natumia pesa kwa ajili yako uje kwenye event yangu alafu unashindwa kuja. Kwa nini?
Hayo maneno kwa Husna hayo.
Yamfikia hata yule ambaye mimi nimemwalika na ameconfirm kwamba atakuja alafu hajaja. Sio vizuri yani. Kama ni kwa roho hiyo tu basi wote tutakuwa na roho hiyo, lakini sio vizuri. Mimi sijafurahia kwa kweli.
Okay, sawa. Kwa mambo ambayo yametokea pale, ni changamoto gani ambazo umeziona na zimekukera labda kwa upande mmoja au upande wa pili?
Kwa upande wangu naweza nikasema sijakutana na changamoto yoyote. Nilitegemea kwamba nitakutana na changamoto, lakini leo changamoto, mambo yote kama tulivyopanga yameenda sawa na Mungu kasaidia, kila kitu kimeenda sawa. Nashukuru waliofika, kama nikwambia, mashabiki ndio nimewaona, nguvu yao ndio nimeiona, kwa hiyo nashukuru sana.
Okay, sawa. Hapo hapo nikimalizia, kuna ile issue ambayo imeonekana na kama ulikuwa umeita upande wa wanaume alafu ukaita upande wa kike pia. Sasa katika upande wa kike pale akatokezea mwanaume. Ile ilikaje kwako wewe ile? Ile ilikaje kwako wewe?
Maana ile yeye unajua tuliita mara ya kwanza wanaume ya kutokea, mara ya pili wanawake. Kwa hiyo ukiona mtu kaja kwa wanawake ujue hiyo ni jinsia ya kike. Mimi nilijua kwamba huyu ni mwanamke.
Kitu gani kilikujia haraka baada ya kuita wanawake yeye akaja mtoto wa kiume?
Nilijua na ana homoni za kike. Kwa sababu aling'ang'ania pale. Mimi siwezi kumlaumu, labda yeye aliona kwamba yeye ni mwanamke.
Yeah.
Kwanza alipokuwa yeye ni mwanamke bwana. Mtu mpaka anakuja kwenye crew ya wanawake ujue kwamba yeye ni mwanamke jamii.
Na alikuwa anaonekana akijishaua fulani hivi.
Yeye akijishaua akiosha manjonjo, yeye mwanamke yule, sio hata mwanaume mwenzangu.
Okay, sawa. Unaweza kutuambia nini Watanzania baada ya hichi kitu EBITOKE leo kumuona amefanya, atakuja kufanya kingine tena huko mbeleni?
Ya, nitafanya vitu vingine. Hapa nilifanya kuwapa zawadi ndogo, this time nitawapa zawadi kubwa sana ambazo hawatategemea. Nitakuwa naanzisha mashindano mbalimbali. Sawa, sasa hivi hawajazoea. Najua mwanzo ni mgumu, lakini huu mwanzo sio mbaya sana. Watakuja watazoea na watakuwa wananisupport pia. Anategemea mambo mazuri kutoka kwangu, na pia kuna kazi zangu, kuna bidhaa zangu za mask and scrub, wanisupport wanunue, zitawasaidia. Kwa sababu mimi pia zimenisaidia. Kuna kipindi niliungua na mlima, lakini zile ndio zimenisaidia. Yaani baridi nilienda
Tunakumbuka
zile ndio zimerudisha uzuri wangu tena. Kwa nisupport kwa chochote nitakachokifanya ni support. Mimi nategemea mashabiki, sio wasanii. Mimi wasanii hawajawahi kunisupport.
Okay, neno moja kwa wasanii wa Bongo ambalo unaweza ukawaambia kama ujumbe kwao likae kichwani kutoka kwa EBITOKE.
Yaani waache roho mbaya na ubinafsi na dharau.
Wakina nani hao?
Yaani yeyote anayejua kwamba mimi nimemwalika hapa nikatoa pesa zangu kwa ajili yake, hapa hajafika, Mungu anamuona. Sitaki kuambia maneno makali sana, lakini tu watambua kama mimi sijapenda, wana roho mbaya sana.
Okay, poa EBITOKE, hem tuingie kwamba leo ni tarehe 14 mwezi wa pili, tunajua ni Valentine Day. Tuongelee kwenye upande wa pili kidogo. Leo vipi leo umeionaje siku ya leo kwenye siku ya Valentine Day?
Kwa kweli siku ya leo ni nzuri kwa sababu mimi siku ya leo Valentine ya day ya leo nimeimaliza nikiwa na mashabiki. Kwa hiyo kwangu ni nzuri kwa sababu nilikuwa nao, kwa hiyo sio chochote.
Sasa unajua EBITOKE kwamba siku kama leo inakuwa ni siku ya mwenza na vitu kama hivyo kuenjoy, lakini tumekuona wewe kwa upande wako upo sana kazini, ni njia mojawapo ya kuondoa stress kama watu wanavyosema kwamba EBITOKE right now yuko on the stress sana, kwa hiyo umeonekana bora ufanye kazi au ikoje?
Hapana, mi siko kwenye stress, nishagatoka. Yaani mimi nikawa kwenye kazi, ni concentrated kwenye kazi. Huwezi kwa sababu ukinichanganya tu kidogo na lose. Kwa hiyo sasa sikuleta si mapenzi, sikuleta nini, mimi nilisimamia kile ninachokifanya. Yaani mimi when it comes kwenye kazi, ninafanya kazi ile mbaya. Naweza nikawa ni mrembo, yani hapa nilipo sijui slay, lakini slay huyo huyo anapiga kazi. Imagine mimi nilikuwa nabeba zawadi, nazileta ndani na nini, nafanya vyote.
Yeah, tumekuona.
Mimi ninapiga kazi kaka. Yaani kwenye kazi, when it comes kwenye kazi, kwanza kuanzia nyumbani kwangu.
Napika na deki na kitanda.
Inabidi unikaribishe siku moja tuje tufanye exclusive tuangalie.
We karibu, mimi nyumbani kwangu nalima majani, yani mimi niko vyote. Naweza kuwa slay queen, naweza kupika, naweza kufanya kitu chochote kile ambacho yani hii ni kazi. Mimi nafanya, sinaga malengo sana tena. No.
EBITOKE leo haijakuuma tarehe kama ya leo, siku ya wapendanao imekupita ni haujakuwa na mwenzako na vitu kama hivyo.
Hamna kitu kama hicho. Bongo kuna mapenzi. Bongo kuna mapenzi au kuna chovya chovya mwenzangu.
Unasema?
Kwanza mapenzi ya bongo mwenyewe hata yaumizi.
Hujammiss Mlela siku umesema?
Nani amisi yule shakarukaru? Ah, mimi
Hivi bwana kweli ujue mmekaa muda kidogo na mambo mengi mmefanya.
mi no, siwezi kumisi, nisha move on ka move on. Aendelee na mambo yake na mimi nitaendelea na mambo yangu.
Kweli EBITOKE. Hatutakuja kuona labda ugomvi mwingine tena. Wewe EBITOKE kama mie.
Ah, bana, sasa hivi mimi niko concentrated kwenye pesa na kazi basi.
Kwa hiyo hatutakuona tena kwenye mahusiano au?
Mnaweza mkaniona, lakini mimi sasa hivi no fujo no nini. Kwanza sasa hivi mimi sipendi mwanaume yeyote atakaye kuja kwangu ajishaue tu. Labda yani ajionyeshe kwamba mimi niko na EBITOKE, lakini kupenda mwanaume siwezi kuwa na huo moyo tena. Mimi sasa hivi natafuta, yani tafuta pesa kutunza familia yangu, kuishi maisha mazuri basi.
Okay, EBITOKE naomba leo tuwaeke wazi wa Tanzania waelewe kuhusiana na kuna baadhi moja interview ulifanya pale EFM na ulikuwa ulisema mwenyewe kwamba ulikuwa na ujauzito karibia miezi miwili. Ule ujauzito imekuwaje?
Ujauzito. Ujauzito upo. Upo, bado upo. Wasubiri tu.
Unatimia mwezi wangapi sasa?
Ah, sitaki kusema lakini wasubiri.
Sasa mtoto akitoka na issue za baba yake vipi? Umejipanga nazo vipi yani?
Basi vyovyote, mi I'm ready to fight anything.
Lakini Mlela hujammiss.
Ni misi wa nini? Aniingizii pesa, bali anachomolea pesa. Siwezi kumisi na wakuamisi sio yeye.
Esha Buheti ameonekana ameumia sana baada ya hiki kitendo kama wewe kufanyiwa na Mlela. Wewe una neno gani labda la kuongea labda?
Mimi nitamwambia nini? Yule kaka yake kwa msamehe tu, apambane na hali yake.
Okay bwana, tuwaambie tu Watanzania kwamba hii show ya kama leo Je Umependeza itafika hadi mikoani na nje ya nchi ya Tanzania labda.
Lazima ifike kaka. Hii bado inaendelea, sio kidogo, huu ni mwanzo.
Kwa haraka haraka tu pale nimeona umewagaia wapendezaji kama watatu hivi, tatu bora, na ofa za kunyoa na kuvalishwa na madesigner.
Hapo
Umetoka mashingapi? Nimeona bahasha zimetembea pale kwa wadada na wanaume pale.
ile pesa iliyotolewa pale haitaki kusema, lakini imetoka bajeti kubwa.
Nitoke basi hata mshindi wa pili tu.
No, ndio maana pale sikuisema, kwa sababu ningetaka niseme niiseme, ningeisemea pale pale, lakini sikuisema.
Sasa ndio unatumikia kidogo Tanzania kidogo tu, au mshindi wa pili tu ile.
Hapana, hairuhusi kusema, lakini tu nimetoa manywele, mapochi, viatu.
Tumeona manywele kwa wasichana karibia wote pale.
Wote nimewapa manywele, mapochi na nini. Kwa tamasha lingine nitawapa vitu vingi zaidi, watu waje kwa wingi, wakisikia sijui bia na nini waje, wasihofie kuja kwa sababu watapata vitu vingi.
Na ujauzito napo pia unazidi kukua.
Unazidi kukua, tunashukuru Mungu.
Haya, tunasubiria bwana siku ya kuzaliwa brother.
Inshallah, inshallah.
Mtoto atakuja kuitwa nani? Mtoto wa brother Mlela atakuja kuitwa nani?
Ataitwa Bondia.
Nani?
Bondia.
Bondia Mlela. Hivi we. Haya bwana, mimi nashukuru sana.
Mimi nikamsalimia rafiki yangu hapa.
Ilikuwa exclusive kutokea Je Umependeza kwenye show kali sana ambayo ameandaa mwanadada EBITOKE all the way kutokea Comedian Tanzania, au sio? Tunamjua sana kupitia Instagram yake, YouTube channel yake, na pia tunakumbuka alipitia Timamu kule na vitu kama hivyo, lakini right now amesimama kama yeye, anafanya shughuli zake na anaandaa events. Tunakumbuka kwamba alikuwa na mahusiano na Mlela, kama alivyotuambia na ujauzito wake. Tumbo naliona liko flat, lakini tunaambiwa ujauzito unakuwa sasa sijui. Hey, hii ni Kaskazini Mix. Mimi ni Twitter Jari. Mwanangu, next time unajua saa ngapi sasa hizi? Mida mibovu sema fresh tu tumekaa kwa ajili ya kuletea wewe. Shout out nyingi behind the camera David. Hujalala umetisha mzee, usiseme.